Tuelekee sehemu ambapo eneo bunge la Garissa mjini lililowakilishwa na Aden Duale kabla ya kuteuliwa kuwa waziri wa ulinzi. Mwanahabari wetu Faisal Abdurrahman aliamka mapema kuhakikisha kwamba anafuatilia shughuli yote ya uchaguzi wa ubunge eneo hilo. Faisal, tufahamishe kuhusiana na wale ambao wamejitokeza kupiga kura. Je, idadi yao ni ya kuridhisha? Na wale waniaji wa kiti cha ubunge, japo umempata mmoja ama wawili, wanasemaje hadi kufikia sasa shughuli inavyoendeshwa na kusimamiwa?
Naam, shukran sana Rashid. Ulivyosema tu, hali si tofauti na Elgeyo Marakwet hapa kaunti ya Garissa, eneo bunge la Garissa mjini, ambapo idadi ya watu waliojitokeza kupiga kura kuanzia saa 12 asubuhi thenashara, wakati vituo vimefunguliwa na wasimamizi wa IEBC, ni kwamba idadi ya watu wapiga kura waliojitokeza ni chache mno. Hapo awali tuliweza kuzungumza na waziri aliyekuwa bunge wa eneo hili Aden Barre Duale ambaye ni waziri wa ulinzi, aliweza kupiga kura katika kituo hiki ya maktaba ya Garissa, na aliweza kutueleza kuwa na kuwarai wakazi wajitokeze na kuchagua bunge ambayo ataweza kuwajibika kwa miaka 5 ijazo. Tuliweza kuzungumza na wagombea ambao waliweza kupiga kura katika sehemu tofauti tofauti. Deko Mohamed Baro ambaye anawania kupitia chama cha UDA aliweza kupiga kura yake katika shule ya wasichana ya NEP. Tuliweza kuzungumza naye pia, yeye aliweza kuwarai tu wakazi wajitokeze na waweze wawe wenye kuwajibika na kupiga kura yao na kuchagua bunge ambayo watakayewajibika na kuwatumikia kwa muda miaka 5 ijazo. Nasir Dolal ambaye anawania kupitia chama cha UDM, Ibrahim Malo ambaye anawania kupitia chama cha NARC Kenya ambaye alikuwa ni katibu wa fedha katika serikali iliyotangulia ya Ali Korane, pamoja na aliyekuwa bunge wa Fafi mbeleni Abdikarim Osman Rati pia anawania kupitia chama cha DP ambaye iko kwa mrengo ya Kenya Kwanza. Mgombea mdogo mno mwenye umri mdogo wa miaka 23 Muhidin Ahmed Badi anawania kupitia chama cha DAPK. Kukujuza tu Rashid ni kwamba katika eneo bunge la Garissa mjini kuna vituo 103 na wapiga kura takriban zaidi ya 54,000, na ikilinganishwa na kura iliyopita mwaka jana ni kwamba Rashid, katika eneo bunge hili takriban wakati huo Agosti mwaka jana ni kwamba wapiga kura 25,000 wameweza kujitokeza na kuwapigia kura, na wakati huo wameweza kumchagua waziri wa sasa wa ulinzi Aden Barre Duale. Lakini kwa sasa inaonekana idadi ni chache mno kufikia sasa. Unavyoona tu wasimamizi wa IEBC wametulia tu wakiongojea watu na wakisubiri watu waje waweze kupiga kura na kuchagua bunge ambayo wanaitaka kuwatumikia kwa miaka 5 zijazo. Kwa sasa hali ni shwari, wakuu wa usalama wameweza kuhakikisha kuwa usalama umeimarishwa katika kila kitongoji na vijiji iliyoko katika eneo bunge la Garissa mjini. Tutaweza kulijuza watazamaji wetu hali ilivyo. Awali tuliweza kuzungumza na wagombea na tumeweza kutuma taarifa na watazamaji wetu wataweza kupata taarifa kemkem kwa taarifa zetu za hapo alafu, ambapo utawajuza kenye walizungumzia kuhusiana na idadi ndogo ya watu ambao wameweza kujitokeza katika uchaguzi hii mdogo wa eneo bunge la Garissa mjini. Kwa sasa Rashid, sina la ziada na kuregesha tu studioni. Ni hali ilivyo kwa sasa. Nitaweza tu kuzungumza na baadhi ya wakazi baadaye na tutaweza kufika katika makao ya kujumuisha kura pindi tu vituo vitakavyofunga saa 12 jioni, na tutaweza kulijuza watazamaji wetu hali ilivyo na parwanja kuliweka ni nani atakaye kuwa mshindi na kumrithi Aden Barre Duale kisiasa na kuendeleza maendeleo ambazo ameweza kuliweka kwa takriban miaka 15 zilizopita. Rashid.